Dada vipi?
Ah.
Mbona kama hivyo unatetemeka?
Wewe umeondoka hapo umeniacha mimi naumwa.
Sasa kama unaumwa, uamuzi gani umechukua?
Sasa mimi ningechukua maamuzi gani ya kujiua au?
Nikuue na nini? Wewe unaumwa ndio maana nikasema meza dawa.
Cho. Wewe kaka unataka nife? Sasa mimi nitawezaje kumeza meza?
Sio kwamba meza dawa meza hii, yaani kunywa dawa.
Ah, cho. Unamaanisha ninywe vidonge? Ngajua unaniambia ni meza hilo limeza.
Ebi. Ebi.
Unasemaje?
Ni unafahamu fika kama mimi nakupenda mamangu. Mbona nifanyia hivyo rafiki yangu?
Hivi wewe kishopu wewe. Hivi unapojiangalia unaanza ya kuwa na mtoto mzuri kama mimi pisikali.
Sasa mama nikushindwe na kubeba mgongoni?
Unaweza kunihudumia wewe? Unajua kwa siku mimi natumia shilingi ngapi? Wewe kishopu.
Unataka shilingi ngapi?
Shilingi ngapi? Ukinipa 5,000 kwa siku usio mbaya. Hey.
Mimi mwenyewe yani amna kwa siku ndo 200,000. Chipsi za buku, shingo ya 500 na maji makubwa.
Wewe sikiliza, sitaki ukaniambia matatizo yako, sawa? Wewe sema unachotaka ni nini basi.
Tuache hayo 9 10. Mimi nakupenda mama. Unafahamu mwenyewe wewe. Yaani mimi fika kwako nimekufa nimeoza. Mbona unafanyia hivyo Ebi?
Ha?
Mimi unafahamu fika kama kwako nimekufa nimeoza.
Cho. Kwa hiyo kumbe umesha kufa umehoza.
Nimekufa nimeoza kwako mama.
Hey, hey, ni hatari kabisa. Tena hapa naomba nikimbie.
Ukimbie nini?
Kwa hiyo hapa siongei na mtu, naongea na maiti iliyokufa imeoza tayari.
Yaani kimapenzi.
Sio kimapenzi wewe, kuta naongea na mzimu, kulaleki usinizoee, mimi siongeagi na maiti.
Ebi nimekufa nimeoza mama kwako.
Ah, wewe endelea kufa hivyo hivyo usini.
Tuishi hivyo mama.
Wewe umekufa umehoza, endelea kuoza.
Nenda bwana, mwanamke utakuwa wewe, unalala sebuleni kaa TV. Kwanza sikupendi, nilikuwa nakuenjoy tu.